Ilitangazwa kwamba tarehe 6 Uncle T pamoja na Mose Iyobo wanatakiwa wafike katika ofisi za BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, na sisi kama Bongo5 Network tukasema tunatakiwa tufike mapema hapa kwa ajili ya kusogeza update, lakini Uncle T ameshafika na ameshakwenda kutueleza mambo kadha wa kadha na tumekupostia, umeweza kushuhudia hapo. Lakini sasa hivi aliyewasili mchana huu ni Mose Iyobo, dancer wa msanii Diamond Platinumz kutoka WCB amefika hapa, lakini hatujajua shida ni nini. Lakini baada ya kuingia na kitoka, tutakwenda kuzungumza naye na tutakusogezea update nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Brian Hilary, Abda 255 au Abda 255, leo nasi kwa update zaidi. Vipi Mose, kama kawaida? Vitu vya thamani shingoni ni cheni eh?
Karibu BASATA Mose Iyobo. Salimia tu kidogo huku bwana. Wako hapo.
Hapo sasa hivi naona kama mavazi yamekuwa sehemu yako moja sana ya lifestyle yako sasa hivi. Yaani umekuwa na muonekano fulani tofauti. Yaani lazima uwe ni mtu wa upekee sana Mose. Kuna siri gani inaendelea?
Mose au ni stylish na wewe? Ni dancer tu peke yake. Nitegemea tutamwona shemeji leo. Haina noma, wewe tusubirie utaratibu tajiri.
Vipi Mose, kama kawaida? Vitu vya thamani shingoni ni cheni eh?
Karibu BASATA Mose Iyobo. Salimia tu kidogo huku bwana. Wako hapo.
Hapo sasa hivi naona kama mavazi yamekuwa sehemu yako moja sana ya lifestyle yako sasa hivi. Yaani umekuwa na muonekano fulani tofauti. Yaani lazima uwe ni mtu wa upekee sana Mose. Kuna siri gani inaendelea?
Mose au ni stylish na wewe? Ni dancer tu peke yake. Nitegemea tutamwona shemeji leo. Haina noma, wewe tusubirie utaratibu tajiri.
Vipi Mose, kama kawaida? Vitu vya thamani shingoni ni cheni eh?
Karibu BASATA Mose Iyobo. Salimia tu kidogo huku bwana. Wako hapo.
Hapo sasa hivi naona kama mavazi yamekuwa sehemu yako moja sana ya lifestyle yako sasa hivi. Yaani umekuwa na muonekano fulani tofauti. Yaani lazima uwe ni mtu wa upekee sana Mose. Kuna siri gani inaendelea?
Mose au ni stylish na wewe? Ni dancer tu peke yake. Nitegemea tutamwona shemeji leo. Haina noma, wewe tusubirie utaratibu tajiri.
Vipi Mose, kama kawaida? Vitu vya thamani shingoni ni cheni eh?
Karibu BASATA Mose Iyobo. Salimia tu kidogo huku bwana. Wako hapo.
Hapo sasa hivi naona kama mavazi yamekuwa sehemu yako moja sana ya lifestyle yako sasa hivi. Yaani umekuwa na muonekano fulani tofauti. Yaani lazima uwe ni mtu wa upekee sana Mose. Kuna siri gani inaendelea?
Mose au ni stylish na wewe? Ni dancer tu peke yake. Nitegemea tutamwona shemeji leo. Haina noma, wewe tusubirie utaratibu tajiri.